Yes, mwanamichezo, baada ya hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika kutamatika, na hizi ndizo timu zilizofuzu hatua ya robo fainali kwa mwaka wa 2023 2024. To the eight clubs. Poti A yupo Al Ahly kutoka Misri, Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast na Petro de Luanda kutoka Angola. Hizo ndo timu ambazo zimeongoza makundi yote manne. Na poti B yupo Esperance de Tunis kutoka Tunisia, Simba Sports Club kutoka Tanzania, TP Englebert Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Young Africans kutoka Tanzania. Na Tanzania ndio imetoa timu mbili hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Petro de Luanda wakiweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kucheza mechi sita za makundi ya ligi ya mabingwa Afrika Total Energies CAF Champions League bila kuruhusu bao lolote. Young Africa anatazamiwa kukutana na Mamelodi Sundowns, ASEC Mimosas ama Petro de Luanda. Simba Sports Club anatazamiwa kukutana kati ya Al Ahly, Mamelodi Sundowns na Petro de Luanda. Je, wananchi mnamtaka nani? Mnyama unamtaka nani? Simba Sports Club, Young Africans. Hizo ndo timu ambazo zimefuzu na kuqualify kwenda kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mwaka wa 2023, na CAF wameshathibitisha hilo. Robo fainali itachezeshwa draw mwezi Machi, na kuanzia Machi 29 first leg itaanza kupigwa kwa mechi za nyumbani. Baada ya hapo kuanzia Aprili 2 mpaka 3 mechi za marudiano zitakuwa zinapigwa, kwa maana second leg mechi zinakwenda kutamatika. Yule aliyecheza ugenini anamalizia nyumbani, aliyeanza nyumbani anamalizia ugenini. Wewe weka chini ya comment section, ungemtaka nani? Kama ni mwananchi unamtaka nani? ASEC unamtaka Petro ama unamtaka Mamelodi Sundowns? Kama wewe ni mnyama unamtaka nani? Ahly, Mamelodi Sundowns ama Petro de Luanda?